Na mtazamaji wa RSTV, na matumai hujambo, karibu tuweze kujuzana taarifa mbalimbali zinazotokea ulimwenguni. Msimamo wa China unaokinzana na Wazayuni kuhusu mgogoro wa Gaza. Tangu siku za mwanzo kabisa za shambulio la kasi la radi la Hamas dhidi ya Palestina inayokaliwa kwa mabavu, msimamo wa China kuhusu suala hilo haukuziridhisha Marekani na Wazayuni. Shambulio hilo la kimbunga cha Al-Aqsa lilitekelezwa wakati ambapo timu ya maseneta wa Marekani wakiongozwa na Chuck Schumer ilipokuwa safarini mjini Beijing, ambapo msimamo wa China kuhusu shambulio la kasi la umeme la Hamas dhidi ya Palestina inayokaliwa kwa mabavu uliokosolewa na seneta huyo ni kwamba ni kwa nini China haiwaungi mkono Wazayuni. Wakati huo, Wizara ya Mambo ya Nje ya China ilitoa wito kwa upande zote mbili za Hamas na Wazayuni kuzuia vita. Wang Yi, waziri wa mashauri ya kigeni wa China, alisema suala la Palestina ndio kiini cha migogoro katika Mashariki ya Kati na kusisitiza kuwa suala kuu ni kunyimwa haki za kimsingi watu wa Palestina. Msimamo huo wa China uliovunja moyo wa Wazayuni. Yong, mtaalamu wa masuala ya kimataifa, anasema kuhusiana na jambo hilo kuwa Wazayuni wanatarajia kuungwa mkono na kila mtu katika shambulio la Hamas dhidi ya Palestina inayokaliwa kwa mabavu. Hii ni katika hali ambayo katika miaka hivi karibuni haki za watu wa Palestina hazikuheshimiwa hata kidogo, na Wazayuni pamoja na wafuasi wao wamekuwa wakijaribu kuwakandamiza na kuwadhulumu wa Palestina ili wakae kimya, kwa kuzingatia ukweli muhimu kwamba nguvu ya Marekani inazidi kudidimia na nguvu ya kimataifa imeanza kuelekea mashariki. Wazayuni hawawezi tena kutarajia China na madola mengine ya mashariki kuitikia matakwa ya Wazayuni kuhusiana na operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa. Nchi za magharibi zenyewe zinatoa maoni na msimamo yao huru ya suala la Gaza na zinaweza kuamua na kutangaza msimamo hiyo kuhusu Palestina nje ya maoni na matakwa ya Wazayuni na uungaji mkono wake. Ni kutokana na ukweli huo ndio viongozi wa Marekani na utawala wa Kizayuni wakaonyesha kutoridhishwa kwao na msimamo wa China na madola mengine ya mashariki kuhusiana na shambulizi la Hamas dhidi ya Israel, na walichukulia jambo hilo kuwa ni kuimarisha nguvu na uwezo wa kundi hilo la mapambano wa Palestina dhidi ya Wazayuni. Amin Farjad, mtaalamu wa masuala ya kimataifa, anasema China daima inapinga vitendo vinavyodhuru raia na kukiuka sheria za kimataifa. Msimamo huo wa kibinadamu na wa kuheshimu sheria za kimataifa wa China ni mzito kwa Wazayuni na waungaji mkono wao, na ndio maana hawaukubali kabisa. Hii ni katika hali ambayo msimamo wa China hawaungi mkono wa Palestina, bali unatilia mkazo suala la kuheshimiwa sheria na kukomesha mauaji ya raia yanayofanywa na Wazayuni, jambo ambalo haliendani na matakwa ya Wazayuni. Kwa vyovyote vile, baada ya takriban miongo 7 kukalia kwa mabavu ardhi za Wapalestina, Wazayuni walizani kwamba China ya siasa za Marekani, hususan baada ya mpango unaodaiwa kuwa wa amani wa Abraham, wangeweza kujiimarisha kieneo na kimataifa, lakini uungaji mkono wa kimataifa kwa operesheni Kimbunga cha Al-Aqsa na kulani vikali mauaji ya raia unaofanywa na Wazayuni umeonyesha kwamba ulimwengu bado unapinga kuwepo dola la kisiasa linaloitwa Israel na kwamba hawatamiliki ardhi ya Palestina na wala dunia halitatambua rasmi dola hilo gasibu. Kwa msingi huo, si Wazayuni tu bali Wamarekani pia hawaridhishwi hata kidogo na misimamo ya China kuhusu kadhia ya Gaza. Na hili litathibitika wazi kwa msimamo huo huru. Madola ya mashariki ikiwemo China yapo kwenye mkondo unaofaa na amesimama upande sahihi wa historia. Tuangalie takwa la baadhi ya wawakilishi wa Congress ya Marekani la kuheshimu utawala wa Kizayuni, sheria za kimataifa. Baadhi ya wawakilishi wa bunge la Marekani wametaka kushinikizwa utawala wa Kizayuni ili uheshimu sheria za kimataifa. Kwa mujibu wa gazeti la Hill, wawakilishi 55 wa mrengo usiopendelea upande wowote katika bunge la Marekani, akiwemo Pramila Jayapal, Lan Schakowsky, Mark Pocan na Jim McGovern. Katika barua yao kwa Rais Joe Biden, Wa nchi hiyo na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken, pamoja na kutaka kuwekewa mashinikizo utawala wa Tel Aviv ili uzingatie sheria za kimataifa, wamesema wanaamini kwamba Israel lazima itoe kipaumbele kwa mamilioni ya raia wasio na hatia huko Gaza. Haki za binadamu madhulumu wa Palestina zimekandamizwa na utawala wa Kizayuni kwa zaidi ya miaka 70, na katika kipindi hicho utawala huo ghasibu wa Quds umefanya jinai za kutisha na kinyama zaidi dhidi ya Wapalestina. Harakati za mukawama wa Kiislamu ya Palestina Hamas ilianzisha operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa Jumamosi tarehe 7 Oktoba ili kukabiliana na jinai za Wazayuni na kushambulia maeneo yanayokaliwa kwa mabavu yakiwemo Tel Aviv, Ashdod na Ashkelon kwa mamia makombora na maroketi. Kufuatia operesheni hiyo kubwa, Wazayuni wasiopungua 1500 wameangamizwa. Utawala wa Kizayuni ambao umeshtushwa na kufedheheshwa katika medani ya vita na mukawama wa Palestina katika siku chache zilizopita, umefunga vivuko vyote vya Gaza ili kuwalazimisha wanamukawama na Palestina kusimamisha operesheni ya kijasiri ya kimbunga cha Al-Aqsa. Waziri wa afya wa Palestina imetangaza katika ripoti yake kwamba idadi ya mashahidi wa mashambulizi ya mabomu ya utawala wa Kizayuni imefikia watu 1900, ambapo 614 ni watoto na 370 ni wanawake. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, watu 7696 wamejeruhiwa katika mashambulizi ya mabomu ya utawala wa Kizayuni. Kwingineko, Ujerumani yapinga usitishwaji vita huko Gaza. Ujerumani haikuunga mkono mpango wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF kwa ajili ya kusimamisha vita huko Gaza. Jumamosi iliyopita tarehe 7 Oktoba, wapiganaji wa mukawama Palestina walianzisha operesheni kubwa na ya kipekee inayoitwa Kimbunga cha Al-Aqsa kutokea Gaza, kusini mwa Palestina, dhidi ya maeneo utawala wa Kizayuni katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu. Kwa mujibu wa shirika la habari la IRNA, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Ujerumani Christian Wagner Ijumaa ya jana kuunga mkono mpango wa UNICEF wa kusitisha mapigano ili kuunda njia salama ya kufikishwa misaada ya kibinadamu huko Gaza. Wagner amedai kuwa utawala wa Kizayuni una haki ya kujilinda. Hii ni katika hali ambayo James Elder, msemaji wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF, amesema kuwa kunahitajika usitishwaji vita wa eneo salama ili kulinda watoto wa Gaza. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Ujerumani pia amekwepa kujibu swali kuhusu iwapo nchi hiyo imewataka kufanyike uchunguzi wa kimataifa kuhusu matumizi ya Israel mabomu ya phosphorus dhidi ya wananchi wa Palestina. Siku ya Alhamisi, Kansela Olaf Scholz wa Ujerumani alikariri siasa za Berlin za kuunga mkono bila masharti utawala wa Kizayuni mbele ya wabunge wa nchi hiyo na kuongeza kuwa historia ya uwajibikaji wa nchi hiyo kutokana na kile kinachodaiwa kuwa mauaji ya kimbari ya Holocaust unailazimu kutetea uwepo wa usalama wa Israel. Utawala wa Kizayuni ambao juhudi zake za kusimamisha operesheni za mukawama huko Gaza hazijafanyika popote na wala hauna malengo maalum kutokana na mashambulizi yake ya mabomu huko Gaza, unaendelea kuwalenga kwa makusudi raia wa kawaida katika ukanda huo. Wizara ya Afya ya Palestina imetangaza katika ripoti yake ya karibuni kuhusu kuuawa shahidi raia 1900 wakiwemo watoto 614 na wengine wanawake 370 katika mashambulizi ya mabomu ya utawala huo wa Kizayuni. Ni kwamba hivi hatujamaliza. Shukrani kwa wababa wa kivita na historia ya dunia. Jina langu ni Tobias Kisima, ni follow Instagram kama DJ Toby TZ. Asante.